Hello family, hello family. Good morning. How are you today? Are you okay? Bwana Yesu asifiwe. It's your man Brian Reality Show. Niko na wenzangu hapa watakuwa wanajiintroduce in a few.
Yes.
Yeah, hello hello guys. Ni mimi Peter na nataka kuuliza kama mko sawa, na kama mko sawa mcomment hapo mbona myuko sawa. So I don't have much. Wewe unaweza ongea na watu, unaweza ongea na the family.
Family, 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 family. Bwana Yesu asifiwe. It's your boy Kioko na mimi nawashukuru sana kwa wale wenye wako hapo hivi, nataka kuambia asanteni, asanteni sana.
Nakwambia asanteni.
Asanteni
Asante kwa nini?
kwa kila jambo.
Kwa kuwatch.
Kwa kuwatch, kwa kukuwatch.
Kwa kila jambo, kwa kuwatch.
Hello guys, hii channel ni mpya. Kwanza subscribe.
Yeah.
Kama huja
Subscribe.
Subscribe.
subscribe fanya kusubscribe.
Mm.
Alafu mimi nataka kushukuru kwa appreciate each and every one of you wenye walisimama na Chris, ndio?
Mm.
Matanga ilikuwa successful, tumeweza kuzika Chris successful. Na saa hii we are back to normal.
Mm.
Tuendelee, mambo yetu yaendelee. Wale ambao waliombea kina Brayo akapata mtoto, mtoto alipatikana bana ako home.
Yeah.
Mungu aendelee kuwabariki. Na pia effort pia wewe kukaa tu hapo kwa hii video, kwa hii live, kwa video zetu kuwatch. Tena Mungu akubariki. Hiyo
Bariki.
Bariki sana.
time ni pressure, unaona?
Yeah.
Pia kuwatch ina make sense, vitu zinaenda rahisi. Sasa kitu pia mnaweza kuwa mnatusaidia ni kushare, si ndio? Si ati unakuja tu na unakaa tu hapo na share, si ndio?
Mm.
The only way you can help this family grow ni by sharing.
Yeah, sharing.
Only. Hata si lazima ulike.
Yeah. Mm.
You share no comment,
Share tu.
Yes.
si ndio? Just comment and share.
Mm.
Hata si lazima subscribe.
Lakini kitu muhimu ni kwa sababu hii channel, unaona, kwa sababu hii channel, hii video ni ya hii channel.
Share and comment.
Unaona venye hii channel ni mpya.
Mm. Mm.
The first thing before uangalie hii video, just subscribe. Before ufanye anything in this video, kwa hii video tu, hii video unaona saa hii.
Hey,
Tu
Before ufanye anything, subscribe.
Yes.
subscribe.
Subscribe.
Alafu share. Ukisha share, comment.
Mm.
wale watu wenyewe walisema, oh, sisi ni watu wa Jonte, Jonte channel yako iko wapi?
Alafu watch.
Channel yake ndio hii sasa.
Mm.
Ndio hii sasa.
Ndio hiyo.
Sasa anaitwa Mr.
Mm.
Kioko Bishop.
John Kioko.
Bishop mkubwa. Ndio huyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kijana mfupi ram.
Kijana mfupi.
Kijana mfupi.
Lakini mrefu.
So guys, kama uko hapo venye wengine wamewaambia, just subscribe tumpe morale.
Mm.
Na tena kitu cha maana, mimi hizo zingine hata sina haja nazo, ni share na
Mm.
Comment.
Una comment, yeah.
comment, unaona? Comment italeta ni reaction, unaona? Ukicomment inamaanisha you are reacting to our video.
Yeah.
Ukishare unamaanisha you are introducing our video to new viewers. Hizo zingine hata sinanga wasiwasi nazo.
New viewers, yes.
Mimi sinanga wasiwasi nazo. So hizo zingine utafanya venye unataka. Lakini kitu ya kwanza, make sure you have shared this video ndio watu wengine wa recognize hii channel, si ndio?
Mm.
Watu wapya. Alafu cha pili, fanya nini? Fanya kucomment ndio react na hivi.
Hii video, yeah.
Na hii video.
Ndio algorithm iende juu, si ndio?
Mm.
Sina appreciate. Alafu tena kitu yenye ninataka kuinsist, wenyewe tuko na family bana. Wale watu
Kuna family.
Mm.
walisimama pa time ya nani ya
And yeah, yeah, we do
Once
matanga.
really appreciate guys.
again, thank you very much.
Tuna appreciate sana.
Yani once again kitu ya kwanza, asanteni sana.
Mm.
Kwa kuonesha tu kweli mnasimama, mnaweza simama na mmoja wetu.
Kabisa kabisa. Mm.
Asanteni sana.
Hiyo ni upendo mkubwa.
Kama mlisimama na Chris Majani mpaka akasindikizwa akamaliza safari yake.
That's a good thing alifanya.
Asanteni sana. Mungu awabariki. Yaani Mungu awalinde kabisa familia.
Amen, amen, amen.
Fungulie njia zao.
Yaani kwa nje nianze kuishi kwa hii dunia, sijaikuwa na familia kama hii.
They are good.
Kuna upendo.
Wenyewe ni good family.
Hii ndio familia yenye nimeona kweli family.
Mm.
Power.
Watu wamekaa chini, wana realize, wanajua.
Wamesimama na sisi.
Yeah.
Kwanza hiyo time nakumbuka tumekuwa na vitu vingi. Mimi nimekuwa OC, kutoka OC. Unajua mimi niliogopa kuchangisha live.
And then
So, si mliona mimi sikuchangisha kwa account yangu. Wallahi mimi nilikuwa nasikia tu wanachangisha nini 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 nini. Juu mimi nilikuwa nimeona watu wamechanga live kwa video zetu, unaona?
mm.
Kupeleka OC.
Wakinipeleka OC, wakinipeleka nini.
Mm. Mm.
Nikaona sasa haina haja tena niwaulize mambo za live, sijui na tunataka do, hapana, ni kama kurelax. But wale wengine walikuja mkasupport mahali popote venye mliweza.
Mkatushikilia.
Coffin ikapatikana. Nini nyingine walitoa?
Mm.
Walitoa coffin,
Walitoa vitu
Ng'ombe.
walinunua, usikie, walinunua coffin, wakanunua ng'ombe mbili,
mingi, walitoa vitu mingi. Mm.
Yeah.
Nguo.
suti ya marehemu.
Yes.
Oh, tai.
Alafu socks, tai,
Ai.
Mm.
chakula.
Unaona?
Vitu vingi sana.
Alafu wakahakikisha tukitoka hapo kwa boma tukawaachia sukari.
Yeah.
Wasilale njaa, wasikae njaa.
Imagine.
Wenye tuliacha sukari, tuliacha hivi.
But ilikuwa kwa live, walikuwa na stream, si ndio?
Ai.
Waliwatch,
Wali watch.
Wali stream. No, I think ilikuwa kwa DANGULOOFFICIAL TV.
Mm. Mm.
So guys, be blessed. Sasa kwa hiyo maneno yote tumeongea, si ni in short tume appreciate everything na Mungu awabariki.
Mm. Yeah.
Mtu mwenye alitoa pesa, mtu mwenye alisupport kwa maombi, Mungu akubariki na kuzidishia.
Yeah, Mungu akulinde.
Keep sharing and keep Commenting.
Amen, amen.
Commenting.
Share and comment.
Sasa nataka mtu mwingine hapa anaitwa Mr. Jonte ama Kioko mwenye hii channel afungue hii channel kwa
Kioko.
Na maombi, yeah.
maombi, utuombee sisi, uombee mafans wako.
Yes.
Sasa nataka ile maombi ya nguvu.
Yeah, sawa.
Yenye channel yako itamsha channel yako.
Maombi ya power.
Hii ni maombi ya kwanza kwa channel.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua ni bishop.
Wewe ni bishop.
No, just say a prophetic word. Eh?
Hey. By the way, family, kitu ya kwanza wacha niwaambie, sema asanteni. Kama venye nimesikia Beka amesema, all the team, the family. By the way, tunawashukuru sana sababu mmeonyesha upendo wa dhati. So wenye wako hapo hivi, nataka tuamini na tuombe. Tuambie Mungu at least hii mwaka iko ni mwaka ya baraka juu ya maisha yetu. Hata kama ndio natia bidii kwa kitu fulani, but pia maombi ifuate. So unaona? As in wenye wako hapo live, tuamini na tuombe.
Kama man tunaonekana mpaka kichwa.
Kwa sawa. So wacha tufunge macho tuamini na tuende mbele za Bwana. Mfalme wa majeshi, tazama Mungu wangu, tunakuja siku ya leo kukushukuru kwa ajili ya upendo wako. Ni asante mfalme kwa ajili umetupa uhai na afya nzuri. Umetuonekania mfalme, umetulinda hata katika safari zetu, umetuwezesha Mungu wangu na kutufanikisha. Kwa imani hakuna Mungu aliye kama wewe, wala hakuna wa kufananishwa nawe mfalme wa majeshi. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye upendo. Kwa imani ya mfalme Mungu wangu, nenda pia ukashushe baraka zako juu ya maisha yetu, ukatuonekanie na kutuongoza Mungu wangu, ukatutakase na kutuosha mfalme wa majeshi, ukatumiminie Mungu wangu hekima yako juu ya maisha yetu, juu ya mawazo yetu, ndani ya nyoyo zetu mfalme wa majeshi. Ukatende makubwa juu ya maisha yetu mfalme wa majeshi. Tazama Mungu wangu, magumu na changamoto zote tunazozipitia mfalme, sisi kama Beka Clan Mungu wangu, na hata the family Mungu wangu, wale watoto pia Mungu na wakabidhi mkononi mwako. Kwa imani Mungu wangu, ukatuongoze, ukatulinde mfalme na kutuonekania. Hakuna Mungu aliye kama wewe mfalme wa majeshi. Roho uchawi mfalme Mungu wangu, roho wa giza ambao umetumwa juu ya maisha yetu ili kutusambaratisha mfalme na kuhakikisha kuwa hakuna hatua zozote ambazo tutaweza kuzifanya katika maisha yetu mfalme, akaweze kushindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
Shinde mbele.
Kwa imani mfalme wa majeshi, roho ya uchawi, roho ya imbiru ambaye amepanga mfalme juu ya maisha yetu ya kuwa hata chochote tutakachokifanya hakitafanikiwa, mfalme wa majeshi ashinde kwa jina la Yesu.
Shindwe.
Kwa imani ukatuongoze mfalme na kutuneemisha mfalme. Kwa imani mfalme ukateremsha hata nguvu zako juu ya maisha yetu, ukatujalia nguvu mfalme, ukatubariki mfalme na kutuondolea aibu juu ya maisha yetu. Tazama Mungu wangu, wote ambao wanatupiga vita na wote ambao walio na chuki juu ya maisha yetu mfalme, wacha wakapate kushindwa kwa jina la Yesu.
Shinde.
Ukatuwezeshe mfalme na kutuneemesha mfalme, maana ni Mungu mwenye uweza yote mfalme, tunakabidhi maisha mikononi mwako, ukatuandike hata kwenye viganja vya mikono yako mfalme wa majeshi. Kwa imani Mungu mwaminifu, ukatuongoze Mungu wangu kama jinsi ulivyoongoza Waisraeli mfalme wa majeshi. Wacha damu ya mwana Yesu Kristo ikatuoshe ikatutakase Mungu, na ikatupe nguvu Mungu wangu ambazo ni zako mfalme wa majeshi. Kwa imani ya mfalme Mungu wangu, wacha yote ambayo tutakayofanya mwaka huu ikawe ni ya kushangaza wengi mfalme, ukatutoe chini mfalme, ukatuweke kati, ukatutoe kati, ukatuweke juu, maana ni Mungu mwenye uweza.
Yes. Yes.
Ni asante maana ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Ukatujalie furaha Mungu wangu na tabasamu, ukatupe nguvu na amani katika nyoyo zetu mfalme.
Yes. Yes.
Mungu wangu ukatuwezeshe, maana ni mfalme wa majeshi.
Yes.
Kwa imani mfalme wa majeshi, sisi tunaamini kila jambo ambalo wewe ambalo ndilo umetangulia mfalme.
Yes.
Hakuna chochote kilicho na uwezo wa kuleta pingamizi. Milango uliofungua mfalme wa majeshi, hakuna aliye na uwezo wa kuifunga.
Yes.
Maana Mungu wangu ulisema ukibariki hakuna wa kulaani, na ukilaani hakuna wa kubariki mfalme wa majeshi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa imani mfalme wa majeshi, sisi tunakuamini katika kila jambo, ukatufanyie makubwa juu ya maisha yetu.
Yes. Yes.
Wacha mwaka huu ukawe ni mwaka wa mabadiliko ya mfalme.
Ndio Yesu.
Wacha mwaka huu ukawe ni mwaka Mungu wangu wa kutoa shuhuda za ushindi katika maisha yetu.
Ndio Baba.
Wacha Mungu mwaka huu ukawe ni wa baraka juu ya familia yote ya Beka Clan family.
Katika jina la Yesu.
Mafanu wote mfalme ambao wanatazama Mungu wangu, nenda kuwabariki mfalme. Roho ya magonjwa, roho ya vifo akashindwa kwa jina la Yesu.
Bariki hao. Shinde in the name of Shinde in the name of
Akaweze kushindwa kwa nguvu na damu ya mwana Yesu Kristo. Kwa imani Mungu wangu ukatupe miaka, ukatupe baraka ya mfalme, ukatupe pia nguvu ya mfalme, japo tunajua tuko katika dunia ya mateso Mungu, tupe matumaini mfalme wa majeshi.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Tunakuamini Mungu, tunaamini kuwa wewe ndio mwanzo na mwisho, wewe ndio ngome na ngao ya maisha yetu mfalme.
Yes. Yes.
Katika kitabu chako cha Zaburi Mungu wangu 35 unasema ya kuwa utatulinda mfalme Mungu wangu na maadui zetu.
Yes. Yes.
Unasema utazifanya njia za maadui zetu ziwe kama makapi, ukaweze kuyapeperusha mfalme wa majeshi, na mashimo yote ambayo wanatuchimbia maadui zetu wacha wakatumbukia hao mfalme wa majeshi.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Kwa imani mfalme wa majeshi, bariki Beka mfalme, ukamwonekanie Mungu kama kiongozi wetu, ukaweza kumpatia nguvu mfalme wa majeshi.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Kwa maana ukampatia amani katika roho yake mfalme.
In the name of Jesus Christ.
Hata Mungu wangu wale watoto, wacha Mungu wangu wakawe baraka mfalme.
Yes.
Wacha Mungu wangu wakawe ndio baraka Mungu wangu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa imani ya mfalme wa majeshi, Wewe ndio unajua pia yote tunayopitia mfalme. Kwa imani Mungu wangu, usitutie kwenye aibu.
Satan, you are powerless in the name of You are powerless in the name of Jesus.
Usitutie kwenye mashaka mfalme. Usitutie Mungu wangu kwenye aibu.
Satan, you are powerless.
Tazama kuna wale Mungu ambao wanaongojea tuangamie ili waweze kufurahia. Waseme ya kuwa mambo yao na mipango yao imefanikiwa.
Shinde.
Lakini Mungu mwaminifu, nenda ukatetemeshe, ukawatetemeshe Mungu wangu, ukatutumie mfalme wa majeshi.
Yes. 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 Shinde.
Kama jinsi ambavyo tumesema Mungu wangu, we believe in faith.
Yes. Yes.
Sisi tunaamini kwako Mungu wangu. Wewe ndio mwanzo wa maisha yetu.
Katika jina la Yesu. Yes.
Roho wote ashinde kwa jina la Yesu.
Shinde in the name of Jesus.
Roho Mungu wangu ambaye analeta vipamizi ashinde kwa jina la Yesu.
Shinde katika jina la Yesu. Shinde katika Shinde in the name of Shinde in the name of Jesus Christ.
Ashinde kwa jina la Yesu. Ashinde kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kwa imani mfalme wa majeshi, ni asante kwa kila jambo, hata kwa yale magumu tunayopitia Mungu wangu, tunakushukuru.
Yes. Yes.
Unasema Mungu wangu, japo tutapitia magumu, tunapaswa kukushukuru kwa kila jambo.
Yes. Katika jina la Yesu.
Tunapaswa Mungu wangu kuenda kwa njia ya furaha na amani. Ni kwa maana Mungu wangu, wewe ndio unayejua maisha yetu.
Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ.
Wewe ndio unayejua maisha yetu mfalme.
By the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu.
Wewe ndio unayejua yote tunayopitia.
Yes.
Wewe ndio unayejua Mungu wangu hata yale yote Mungu wangu mateso tunayoyaona.
Yes.
Lakini Mungu mwaminifu, ni asante kwa kila jambo.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes.
Ni asante maana wewe unatujali na unatupenda.
Yes. Yes.
Ni asante Yesu.
Yes.
Ni asante Yesu. Ni asante Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu kwa imani.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na ni katika jina la Yesu Kristo kombozi wa maisha yako naomba na kuamini.
Yes.
What's wrong? Pita, shida iko wapi?
Pita, Pita.
Kwani shida yake?
We Pita.
Pita, amka Pita. Wewe Pita.
Pita.
Pita. Shida iko wapi?
Pita.
Pita.
Pumu yake.
Stop.
Pita. Pita.
Pita, amka.
Pita amka. Uza, man.
Pita.
Pita.
Pita. Kwani shida iko wapi?
Hebu mpepete. Labda hali yake imerudi. Beka angalia pumu yake haraka haraka.
Pita.
Pita. Pita.
Wewe Pita.
Ai. Pita. Pita.
Pita.
Amenyamaza.
Shida yake ni nini? Pita.
Ai. Mbona roho yake imeenda? Umesikia? Hebu sikiza. We Beka.
Inadunda kwa mbali.
Beka.
Pita, Pita, amka, Pita.
Roho ya Pita idundi. Roho yake idundi.
Pita.
Tushike uone.
Tumshike tumtoe kwa hii
Hebu sikiza roho yake idundi.
Bana, nyinyi mko na weak faith. Mike iko, Mike iko.
Tusikie.
Mike uko na.
Yeah.
May the spirit of the Lord.
Pita. The Lord come down.
Mwachilie, mwachilie usiniguze.
Amen. May the spirit of the Lord come down.
Ah, mwachilie mkono. Amen.
May the spirit of the Lord from heaven come down. May the spirit of the Lord come down.
Amen. May the power of
Of the Lord come down. Amen.
Usimguze sababu
May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. I will never cease to praise my Lord. Amen.
Oh.
I will never cease to praise my Lord. I will never cease to praise Jehovah my Lord. I will never cease to praise my
Peter.
Shetani,
Oza Peter.
Lord.
roho ya shetani ambayo iko ndani yake naikemea katika jina la Yesu
Peter.
Kwa jina la Yesu, ashinda kwa jina la Yesu.
Kristo. By the blood of Jesus Christ.
Shinda kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ.
Ashinda kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
In the name of Jesus Christ.
By the blood of Jesus Christ.
In the name of Jesus Christ.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mpepepe hivi, acha kumfanyia hivyo.
Katika hii ni pepo. Hii ni pepo.
Ni pepo.
Mfanyie
Hii ni pepo.
Ni pepo.
mpepe mkono.
Ni pepo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ.
Restoration in the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ.
Restoration in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Restoration in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hai beka tebongo. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
In the blood of Jesus Christ.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Enda kwa maombi, enda kwa maombi Brian.
Kwa jina la Yesu. Bro, tuombe kwa jina la Yesu.
Bana, maombi saa zingine hata
Eh?
mama, unajua sasa mimi shida. Huyu jamaa, hebu mshika roho yako usikie. Roho yake imesimama.
Yasimame inadunda.
Kuja isikize.
Lakini nadunda kwa umbali.
Inadunda.
Kwa umbali.
Mimi naiona.
Nadunda kwa umbali beka. Na sijui. Ai. Bo. Bo.
Ona Peter, acha hizo Peter.
Pita amka wewe pita. Pita. Ai.
Peter.
Pita. Wewe pita.
Ona Peter.
Pita.
Man Peter. Peter.
Pita amka. Pita.
Peter. Bro, hatuwezi kaa tu hivi tunaangalia. Tufanye kitu. Family, please.
Peter.
Tunaomba maombi hapo hivi. Tunaomba mtusaidie maombi.
Peter. Ona Peter. Kama anakuja
As you can see. Hii ni mambo gani hii? Yaani hakuna kitu tutajaifanya kwa amani. Hakuna kazi ya Mungu, hakuna kazi ya Mungu tutajaifanya kwa amani. Peter, hebu amka Peter. Peter. Eh?
Ndio tumezika Chris.
Hadi mimi nashindwa.
Mbona shetani anatuandama? Ni tumezika Chris.
Ni hata Bro, mimi kitu.